Kutafuta huduma za maji. Ili mbunge lipoje katika jimbo la Lindi?
Ni kweli maji ni muhimu sana. Unaweza ukose umeme ukaweza kuishi, lakini unapokosa maji ni changamoto kubwa, kwa sababu tunajua kwamba maji ni uhai. Kila kitu kinahitaji maji. Katika maisha ya binadamu 80% katika hii eneo la maji linatumika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata unapokuwa nyumbani matumizi ya maji ni muhimu, unapokuwa mashambani maji ni muhimu, unapokuwa kwenye kilimo cha mboga mboga na kadhalika, maji ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea sekta ya maji kwa kadiri ambavyo serikali yake inapata fedha na sisi wanaweza kutuletea. Kwa kiasi kikubwa, karibia 70% tumepunguza changamoto ya maji. Changamoto tuliokuwa nayo kubwa katika eneo la Lindi mjini ni wananchi kushindwa kumudu kuvuta maji kutoka katika eneo la senta ya maji kupeleka nyumbani kwake. Kiwango cha gharama kimekuwa ni kikubwa. Na sasa tunapambania kwamba tusogeze miundombinu ya maji ili umbali uwe mfupi, mwananchi aweze kuvuta kwa gharama nafuu ili apate maji nyumbani kwake. Na ndio msimamo wa serikali katika maeneo ya manispaa, maeneo ya majiji, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anavuta maji nyumbani kwake. Hatupendezei kuona kwamba mwananchi anakwenda nyumba jirani au kwenye kisima kwenda kuweka ndoo kichwani, anabeba maji kupeleka nyumbani kwake. Hapana. Mijini mara nyingi watu wanavuta maji majumbani mwao na kuhakikisha kwamba anafanya matumizi kwa kadiri anavyohitaji. Kwa hiyo katika eneo la sekta ya maji tumeboresha kwa kiasi kikubwa maeneo ambayo yalikuwa na changamoto. Tumejenga matenki, tumesambaza maji, bado tunaendelea kadiri ya fedha zinapokuja. Na sasa kikubwa pia Daktari Samia ametuongezea fedha karibia bilioni 60 kuhakikisha kwamba ujenzi wa ofisi hapa tunataka kujenga ofisi kubwa nzuri ya kisasa ya idara hii ya maji, lakini pia kuwasogezea huduma za kiofisi kule Mbanja ambako pia kuna changamoto kubwa sana ya maji, lakini pia tunataka kujenga tenki katika kata ya Mbanja kuhakikisha kwamba huduma ya maji wananchi wa pale wanapata, lakini lazima tuanze kujenga tenki ndipo tuanze kusambaza yale mabomba mengine ya kuelekeza kwenye maeneo ya wananchi. Sasa hivi limepita bomba kubwa tu pale na malalamiko yamekuwa mengi, na mimi nimekwenda kuwaelewesha ndugu zangu kwamba niachieni hili jambo, naendelea kulisimamia ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji inapatikana. Lakini hata upande wa pili wa Kitumbikwela pia Mheshimiwa diwani pale amewahi mara nyingi kunieleza changamoto ya pale na nimeifuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo lile wataendelea kupata huduma nzuri ya maji. Lakini pia tunawasogezea kujenga ofisi, kuweka pale Kitumbikwela ofisi ya maji ili wapate maeneo ya kukimbilia wanapohitaji huduma za kiofisi, lakini pamoja na maeneo mbalimbali. Na kule Mbanja nimesema tutajenga matenki kule Mbanja ili waendelee kupata huduma ya maji. Na miradi ambayo haijakamilika ambayo inaonekana ni kiporo pia, kuna mradi wa Angaza Sekondari. Ule pakeji yake ni kubwa, unaunganisha mpaka huku upande wa pili wa bahari. Kuna fedha bado kidogo hazijafika ili ule mradi uweze kukamilika na wananchi waweze kupata huduma ya maji.
Haya, sasa kabla hatujapokea simu kadhaa, maana simu hatujapokea. Mheshimiwa Mbunge, tumezungumza masuala tu ya afya, lakini hapa nini kuna wanamichezo. Labda kwenye kada hii ya michezo, Mheshimiwa Mbunge, kuna mambo gani ambayo yanafanyika?
Mambo yako mengi yanayofanyika ya sekta nzima ya michezo. Kwanza kuweka mwili sawa. Tumeona mpango wa Lindi kupitia Lindi DC kuweka utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku ya Jumamosi. Sasa sijui kama Fatuma wewe unashiriki na wewe uko hapa Lindi kila siku, sijawahi kukuona hata hizo siku moja moja ambazo mimi ninashiriki.
Nitakuja Mheshimiwa Mbunge.
Lakini bado kuna timu mbalimbali za michezo zinafanyika, na pale ambapo wananishirikisha kama mbunge ninashiriki katika matukio mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaboresha hiyo sekta ya michezo. Najua wana Lindi wanatamani kuona michezo Lindi inakuwa, lakini najua kwamba wanatamani kuona uwanja wa mpira wa Ilulu Stadium unaboreka, unakuwa mzuri kama viwanja vingine vinavyotumika.
Kwa mfano kama kule Ruangwa tumeona uwanja wa mpira wa kisasa wa Majaliwa.
Wa Majaliwa.
Sasa Wanalindi pia wanatamani, lakini tuna fight, lakini sasa serikali haiwezi eneo moja la mkoa alafu wakaleta pesa kwa mara moja, kwa sababu iko mikoa pia wanahitaji huduma kama hiyo. Kwa hiyo na sisi wametuweka kwenye listi, tunaendelea kusubiri, tuwe wavumilivu, tuone mwisho wa safari yetu utakuwaje, tunapataje hizo fedha za kuendelea kuboresha uwanja wetu. Fuatilia kipindi hiki kuhusiana na swala zima la choroko. Sio mimi niliyoingiza katika mfumo wa stakabadhi ghalani, pamoja na kwamba mimi ni serikali, lakini ni mifumo ambayo serikali inajipanga kuhakikisha kwamba wakulima wanafaidika na rasilimali hii ya mazao ambayo wanalima. Sasa sisi kama mkoa wa Lindi kupitia mkuu wa mkoa wetu Zainab Telack na kupitia vikao mbalimbali tumeona tuongeze zao la biashara katika mkoa wetu wa Lindi. Kwa hiyo tumeona ni zao ambalo lipo sokoni sasa hivi ni choroko. Choroko kwa sababu ipo sokoni inaliwa, lakini pia ina soko kubwa. Kwa hiyo kama mkoa wamejipanga kuhakikisha kwamba zao hili linaingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, kuwapa fursa wakulima kuongeza kilimo hiki cha choroko, na kitatutoa Wanalindi, tutafika mbali, maana kuwa na mazao manne ya biashara si haba. Yako maeneo wana zao moja tu la biashara, lakini sisi tunashukuru tuna mazao manne ya biashara. Lakini kuhusiana na uchumi wa bahari, na sisi pia Wanalindi tumepitiwa kwa sababu tuna bahari iko katika maeneo yetu, na wapo vijana wanamama wengi wameingia katika kilimo hiki cha mwani, wanalima mwani. Na mimi mwanzoni nilikuwa sijui mwani unalimwaje, lakini nikafuatilia nikaona namna ambavyo unalimwa mwani ndani ya bahari. Na mwanzoni ilionekana kwamba mwani watu wengi hawaufahamu na hawajui matumizi ya mwani ni nini, lakini sasa hivi watu wengi wanafahamu umuhimu wa zao la mwani na kula mwani kunaleta faida gani katika miili yetu. Kwa hiyo kumekuwa na soko kubwa la mwani, lakini kilimo cha mwani pia kimeongezeka kwa maana ya serikali inaendelea kwa sapoti wakulima wetu walioingia katika ajira hii ya kilimo cha mwani. Kwa hiyo bado kama mbunge, wabunge ambao tuko tumepitiwa na ukanda wa bahari, tunapambana ili kukuza zao la mwani, kutengeneza ajira kwa watakaojiajiri katika sekta hii ya kilimo cha mwani. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini kuhusiana na swala la kuingiza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani katika eneo la mwani, sio kwamba haliwezekani, lakini zipo hatua mbalimbali. Kwa hiyo asubirie, serikali ipo katika hatua mbalimbali, tunakwenda zao moja, baada tukikamilisha choroko tutahamia kwenye mazao mengine.
Haya, tuhitimishe Mheshimiwa Mbunge, muda tayari umekwisha hapa. Una lipi la kuambia wakazi wa jimbo hili la Lindi mjini ambalo wewe unaliongoza?
Kwanza ni washukuru wananchi wa jimbo la Lindi mjini. Tulikuwa kwenye harakati mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa, na uchaguzi tumekamilisha siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11, na tumeshapata viongozi tayari kwa maana ya wenye viti pamoja na wale wajumbe watano wanaokwenda kusimamia masuala mazima ya maendeleo na changamoto mbalimbali katika mitaa yao. Tumemaliza chaguzi, sasa wananchi tuendelee kufanya shughuli zetu, tufanye kazi. Hakuna jambo ambalo haliwezekani, tujitoe kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika, anashiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, katika shughuli mbalimbali za kujiletea kipato na shughuli mbalimbali za kiuchumi, ili mradi mtu asikae barazani anasubiri kuomba. Watu wote tushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli za maendeleo. Hakuna lisilowezekana, ili mradi tulete mabadiliko katika mji wetu wa Lindi.
Haya.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.